Naam, karibuni sana wote ambao mko unasikiliza Baraka1 TV. Najua kwamba ni wakati mwingine ambako pia tutakuwa tuko na wakati wa kukutana na kuzungumzia kuhusiana na hali ambayo iko inaendelea DRC. Nitakuwa niko na pointi moja muhimu sana, na hii pointi ni kutokana na mazingira ambayo sasa hivi Kivu ya Kusini iko inapitia, especially territory ya Uvira, Fizi pamoja na Mwenga. Hizi ni tarafa ambazo ziko zinajikuta kila mara ziko zinakuwa katika kitishio cha magaidi wa M23. Magaidi wa M23 wanatamani sana kudhibiti hizi tarafa tatu ambazo ni tarafa ambazo kwanza moja hazina mwingiliano wowote na magaidi wa M23. Hizi tarafa tatu zinapinga vikali uvamizi wa Rwanda nchini DRC. Hizi tarafa tatu ndo zimewatengeneza wa majimaji wapiganaji ambao ni hodari nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hizi tarafa tatu ndiyo mlango wa kuingilia Kinshasa, kwamba ukipiga Uvira, unapiga Fizi, unapiga Mwenga, kwenda Kinshasa kwako inakuwa ni rahisi sana. Lakini endapo watakuzuia hapa Uvira, Fizi, Mwenga, banakuzuia surtout Uvira, kwa sababu Uvira kuna njia mbili, kuna njia tatu. Njia moja utapita maji ti mpaka Kalemie. Ukifika Kalemie kule ni baridi. Soft soft tu unaingia unaenda. Njia nyingine ni barabara ya taifa nambari 5. Hii iko complicated kwa sababu hii mpaka upitie Fizi. Unaona? Na ukifika Fizi unaenda pasua Uvira, lakini ukifika Fizi nako pia utakutana kuna ambiscade zingine, kuna mambo mengine, itabidi pia tena ujipange upya. Na njia nyingine ni ya milima ya juu kupitia rute Mwenga. Ndio hii inapita Yulu, Epopo, kushuka Mkela kwenda hivi Wamlema, hiyo njia. Unaona? Na yenyewe pia iko na mambo mengi ndani yake. Sasa magaidi wa M23 wanajikuta wako kwense. Sasa nini kifanyike? Nini wako wanafanya? Nini watafanya ili kuvunja hizi njia? Na serikali ya Kongo iko inafikiria nini? Jana delegation kutoka Kinshasa ilikuja, waziri wa mambo ya ndani Bwana Jacquemain Shabani akiwa na waziri anayehusika na masuala ya ulinzi ambaye ni waziri mwakilishi Ministre Délégué Eliezer Tambwe. Alikuja pia waziri mwenye charge na affaire humanitaire hivi yana affaire humanitaire kama sikosei na decentralisation nafikiri, ndugu yetu Anzuluni. Walikuja Aimé Boji, walikuja mawaziri na mawaziri, watu na watu, jeshi la FARDC lilikuja. Lengo lao kuja ilikuwa ni nini? Kuja kutuliza pressure ya Wakongomani, watoto wa Uvira, kuhusiana na yale yote ambayo yamefanyika. Sasa walikuja na ujumbe gani? Watatuambia kitu gani? Tofauti na ile Uvira yenyanya, Uvira oye, Fachibe, Fachibe. Wenzetu nani Tanzania wanasema mama mingine mitano tena. Mitano tena. Waafrika, si Waafrika tuna shida sana. Yeah. Yaani Mwafrika yeye aonagi kwamba hapa kitu kinaharibika, tusimame tukitetee. Ona Nepal kisa walifanya. Nepal walitoa serikali, mawaziri kujiuzulu, waziri wa finance, waziri wa budget, wote walikamatwa, walikungutwa vibaya. Mawaziri wako wanakimbiza watoto wao kwa kutumia helikopta kuwapandisha juu, kuwatorosha. Ikulu iliingiliwa, vunje ikulu, na jeshi lilikuwa liko pale, alikupiga risasi. Jeshi limeacha tu, hawakuingililia. Nepal hapo. Je, nini walifanya vile? Walifanya vile ni baada ya serikali kususpend ma réseaux sociaux, 25 réseaux sociaux, Facebook, YouTube, Twitter, sijui na nini na nini, wakaacha tu TikTok kama na ingine nini hapa hivi na sawa. Unaweza kusema hapana, unatufungia réseaux sociaux. Lakini wakati huo huo wale viongozi wao wako wanatumia ma réseaux sociaux kuonyesha gisi maisha yenye wako wanaishi na familia zao, maisha ya kifahari, ma assets za maana, ma voyage, ma vitu gani. Hapana. Wananchi waliandamana.
Waliandamana na wameangusha serikali. Raia. Unaona? Na hicho ndio kitu ambacho mimi naambiaga Wakongomani, tuwe tunajifunza kutoka kwa wenzetu. Nini kinashindikana raia kusimama kusema kwamba si hatutaki hii, tunataka hivi? Hii vita ya M23. Eske hapa hii inashindikana? Raia yote yenye iko Mugoma, Mubukavu, eske mnashindwa kabisa kufanya kitu Uvira tulifanya? Tunasimama raia yote, hatutaki M23 Bukavu itoke. Unaona? Tunasimama raia, hatutaki Bukavu M23. Mtasimama raia yote, mnajimobilize, mtaingia mu maveni M23 batapiga masase ndio bataua. Na kwanza bakipiga masase tu pa banaua watu deja pale kwao kwisha habari. Batakimbia. Tusingoe serikali ya Felix. Hii serikali haitakuja kukomboa watu. Mimi narudia kusema hivi. Biko mu makoro, kwenye makoro tashapa ni leo. RCD ichukua miaka mingapi? Tuseme RCD ichukua miaka mingapi? Ndio bagasi tasi bali bakawana wana mama Kobola, mawapi, mama sisi, fasi gani? Si mu RCD. Hadi gasi iko mu rapport Mapping ya mauaji yalifanya. Msingoe mpaka tena watu wakufe ndio mwasema oh hivi no, ni wakati ya watu wanasimama wanafanya revolution iko revolution populaire. France leo kwa maandamano. Wanampinga Macron a démissionner. Ushaelewa? Na sehemu zingine zinafanyika. Na Bukavu mnaikala tu. Mnaikala tu, tunakufa huku, mtutetee huku. Sisemi hivi aseme niko na wasema vibaya. Nawaambia spirit ambayo mnatakiwa muweke mwakili, esprit yenye mnatengeneza juu ya kutetea hii nchi. Msiachie Felix nchi. Felix ule ni Belge. Ba ministre ba mingi hapa biko na double nationalité. Ba député biko na double nationalité. Ba DG double nationalité. Bijaribika huko anaenda kwao. Et d'ailleurs, nafikiri tunajua hapa tu wakati ya manani ya M23 banakia moto. Balianza misha mafamilia zao zote Europe na États-Unis. Sawa? Ndio unajua kama sie tuko sacrifié. Maintenant c'est à nous kujiprendre en charge. Bon, ni habari na maelezo. Mnajua habari na maelezo tunaendaga mbele tunarudia nyuma. Aya, tuingie mu dossier ya Uvira. Kama niligusia hivi, nijue kutaka kukazia watu. Delegation ilikuwa fanya nini? Balikuwa na message gani? A part of Gasita. Si ni Mtusi na ni collabo wa M23. Na alikuwa mu RCD. Sawa? Agenda hapo ni ile ile. Bana nasema okay sawa Gasita ataenda, banaleta mwingine collabo wa M23. Batu Uvira. Tunajua majina ya ba general bote bebiko mu rapport Mapping. Yeyote mwenye iko mu rapport Mapping, mu RCD, CNDP, MLC na vitu gani? Bakileta Uvira, ule ni complice wa M23 direct, hakuna hata kusamba naye. Donc tujitahidi sana tutengeneze kitu ambacho tufanye Uvira hatutakuwa commandé na mtu mwenye iko mu rapport Mapping. Mtu mwenye ashaua watu mu RCD, mu CNDP asikuwe komanda wa Uvira. Mwingine mwe wataleta akuwe ni Congolais de père et de mère. Kama tuko mu rapport Mapping tunafukuza. Ile ndio itatujenga. Ile ndio itatupatia nguvu kwamba Uvira ni vile ya resistance. Ushaelewa? Na mpaka magaidi wa M23 kisa wanataka waingie Uvira, waje walisema le 12 leo tu le 12. Leo tu le 12 leo. Si kama Uvira mnalamka, mimi leo nilamkia yangu kuma projet zetu kule huku Manundu. Tuko Nundu huku tumekuja kupana miogo ya bure kwa shamba ambalo dada yetu ameweza kulimisha. Ni shamba moja kubwa sana, da Asha alilisha shamba kubwa, na hivyo tukuja kuwagawia miogo wajane, watu wasiojiweza, wazee, na watu wote tu hapa Nundu. Yani wamekuja watu wengi. Tulikuwa tunafikiria kwamba watu 150, lakini wamekuja zaidi ya watu 80, 90, wanafika hata 100. Unaona? Kwa hiyo sijui kama Ventura aliingia Uvira hapo mimi kutoka leo asubuhi ama vipi. Lakini wapi, tumeshinda jana yote, delegation inakuja, hakuna kitu. Unaona? Sasa hii delegation inakuja kupunguza tension ya population, kusema oh, mnaona mokonzi ya mboka alobiboye bofanda kimya papa. Tusi tunafanya confiance mara mbili mbili na polisi mwenye alitudanganya mara ya kwanza. Parce que politicien wa kusikia mtu hata ngoja mpaka watu wakufe. Ushaelewa? Felix hawezi ngoja mpaka watu wakufe ndo atume delegation.
Tulianza sema depuis, lakini haikusikika. Okay, Gasita anaondoka, ameenda sawa. Eske amtatuma Gasita mwingine? Unaona? Amtatuma Gasita mwingine? Ile ndo question. Kwa hiyo lengo la hii delegation selon mie ni kuja tu kutuliza tension ya raia, kisha bawalete masolo ya Fatshi Béton ile, kisha waambie oh, rais alisikia malalamiko yenu na ndio hivyo ameamua, huwa anatoka. Ameamua wapi? Ni siku ngapi tuko tunagoma hapa? Siku ngapi tunatuma message? Eske hakuwa anasikia? Alikuwa anangoja nini? Inachukua masaa ngapi rais kuchukua maamuzi? Eh? Na mpaka anamtuma yeye Gasita, eske alikuwa amjui? Sasa namjua. Wote naambia saa hizi mwikrizi ya Kongo. Nani mwajui kama Rwanda ndio iko na support M23? Nani mwajui kama Hippolyte Kanambe ndo boss? Na kesi yake leo inasomwa tena. Leo ndio watamhukumu leo. Hippolyte Kanambe. Leo yuko naingia mahakamani leo. Tusikie hukumu gani yenye batatoa dhidi yake. Unaona? Tu tunaacha kudanganyana. Kudanganywa ile ndio tu tunakimbia. Mtu asije tu anakudanganya bu mara kwanza bu mara pili bu. Taifa pekee lenye linadanganywaga mara kwa mara ni Kongo. Politician ule ule anakuja anakudanganya leo, anarudia kesho tena anakudanganya, kesho yake tena anakudanganya, na huko tu. Ona gisi madrapo jana zilisambaa ku frontiere. Ona gisi maparti politique zilijitokeza. Tunasema mbona kwa maandamano hatukuona ni drapo ya parti politique? Eh? Eske ba politicien abiko wananchi? Mwe bafane ya politiki amko wananchi? Sipo wananchi. Kwa maandamano mbona hatukuona mavyama vyenu kwamba si PPRD tunasimama tunapinga Gasita, si UDPS tunapinga dairi batu ya UDPS abakuwa nani banapinga Gasita. Unaona? Mimi balipiga Gasita ni watu wengine kabisa. Me UDPS haikuwa anapiga Gasita. AFDC, UNC yani ya Kamerhe hakuna. Kwa hiyo tusikubali kupotoshwa. Kuwa napotoshwa tusikubali. Na sisi tuko hapa tutasimamia nchi hii mpaka ipate miongozo ambayo iko thabiti. Hamwezi kutuletea watu tu delegation inakuja tu kuongea manimporte kwa kumsifia rais, rais iko na project mingi, rais iko na hivi vya hivi vya hivi, kwa hiyo daira alienda huku atafanya hivi, atafanya nini? Depuis mnaanza sema atafanya, atuone biko vinafanyika. Alisemaga iko tayari kufa juu ya kuleta amani ku Est. Leo ndo binakuwa ngumu kabisa. Leo binakuwa ngumu kabisa. Kwa hiyo message yangu ya mwisho ni hapa. Kila mtu asimame nafasi yenye hiko sasa kutetea nchi hii. Tusingoe serikali isimame. Na kupeni mfano wa Nepal. Kufunga tu mitandao Facebook, Twitter, Instagram, kufunga tu ma réseaux sociaux 25, serikali ilianguka. Sawa? Ba ministre kukimbia mumai. Unaona mzaa kabisa. Ba ministre kukimbia mai, ba ministre. Mawaziri mkuu kujiuzulu. Mekwetu mtu yuko naiba mamilioni abatamfunga. Me unaiba kambuzi ka mtu kakuku tu unafia jela. Na mamilioni wanamwacha. Oh, sasa kile pesa. No. Hatuwezi kubali hivyo. Ni lazima tusimame tutetee taifa hili. Unaona? Tofauti na hapo tutakuwa watumwa. Et en plus kuwa mtumwa wa Rwanda, nchi kama Rwanda hapana. Goma, Bukavu msimame, mfate mfano ya Uvira, msimame. Narudia tena, Goma, Bukavu tusimame, tufate mfano ya Uvira. Tufate mfano wa Nepal. Nepal wamefanya hivyo. Tusimame. M23 haina msaada kwetu. M23 haitatusaidia kitu, bali ni kwanza ni bakriminele ya hali ya juu. Pia ni babaguzi ya hali ya juu. Hakuna Kongole mu M23 mwenye atapata cheo kubwa. Hakuna. Hao ulingo wote ni babumbafu wote, wa Berta Bisimwa wote babumbafu wale. Sawa. Biko manipule na Kagame. Kagame ndio iko na mkono yao. Hakuna mwingine pa, hakuna nanga, hakuna, wote tupa mbali takataka zile. Bo sawa, nafikiri tushie kwanza hapo. Tushie hapo. Tungali huku shamba, tutarudi Uvira kwenda kukamilizia masuala yetu ya Ya ndoa nafikiri tunakaribia ni tarehe 19, siku ambazo siku zinakuja ni Jumaa ijayo nafikiri. Kwa hiyo siku zinaenda sana. Asante sana kwa wote ambao mko mnasikia Baraka1 TV. Chao chao.
One day Michael.
No, kila mbwa mu on. Ndiri mumbunda. Awa ni mbunde. Tani bunde bose. Lina keka bi. Ni mwato. Ni bundo. Nate.